Nafasi yako, utakaa kwenye nafasi ambayo sio, na mwisho wa siku utakuwa labda haufurahii nafasi ambayo sio. Ukijua nafasi yako utaikaa, utaishi hiyo nafasi na utafurahia. Kwa hiyo tambua nafasi yako ni ipi. Mungu alikusudia wewe nafasi yako iwe ipi. Kwa wale wenye Biblia, hebu tufungue Mwanzo 2 sura ya 18 na mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mungu akasema, sio vyema mwanaume awe peke yake, nitamfanyia msaidizi atakayefanana na yeye, atakayemfaa yeye. Kwa Kiingereza anasema kwamba the Lord God said it is not good for the man to be alone. Sio vyema kwa mwanaume kuwa peke yake. I'll make a helper suitable for him. Nitamfanyia msaidizi atakayemfaa yeye. Kwa hiyo Mungu alijua kabisa kwamba mwanaume akiwa peke yake hawezi kuwa kufaa. Lazima amfanyie msaidizi, kwamba ni vyema amfanyie msaidizi ambaye atafanana na yeye, wa kufanana na yeye. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke inakuja, wazo la kwanza la Mungu kwa mwanamke ni kwamba mwanamke anakuja kama msaidizi kwa mwanaume. Kwa hiyo lazima tutambue sisi nafasi yetu ni wasaidizi. Hata mabinti ambao mnakuwa, lazima utambue kwamba kama utakuja kuingia kwenye ndoa, basi unaingia kama msaidizi. Ukiingia ujue kabisa kwamba mtu yeyote ambaye anataka kukuoa au anataka wewe uwe mwenza wake wa maisha, ujue kabisa kwamba huyo mtu basi lazima awe mbele kuliko wewe. Lazima awe mtu ambaye ana mambo ambayo kweli wewe utakuwa na kazi ya kufanya ya kumsaidia. Isiwe tena yeye ndo anakuja kuwa msaidizi wako, hapa itakuwa mtu anakwenda kwenye nafasi ambayo sio. Yaani inatakiwa mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako awe na majukumu kiasi kwamba na wewe ujione kwamba huyu hata kama hana kwa wakati ule, lakini katika malengo yake, katika mipango yake aonyeshe kwamba ni mtu ambaye ana vitu ambavyo vitakufanya wewe uwe na jambo la kufanya, uwe na usaidizi wa kufanya. Kwa sababu kama hana mambo ya kufanya, utasaidia nini sasa? Utakwenda kufanya nafasi gani pale? Msaidizi maana yake huyo unayekwenda kukaa naye lazima wewe una wajibu wa kufanya na vitu vya kufanya. Kwa hiyo wanawake tumeletwa, wazo la Mungu la kwanza ni mwanamke aje kama msaidizi wa mwanaume. Na Mungu amesema kabisa, amemkusudia kwamba afanane na yeye. Kama afanane na yeye, ina maana sio kwenda kusaidia kitu cha tofauti, ni kwenda kusaidia kile ambacho mwanaume tayari Mungu alimpa. Amina. Kwa hiyo unakwenda kusaidia kile ambacho ile wazo ambalo Mungu amemuumbia huyu mwanaume, amemweka nalo kwamba huyu mwanaume ili akamilike, afikie malengo yake, huyu mwanaume namkusudia akawe kitu fulani. Kwa hiyo anapomleta mwanamke kwenye maisha ya huyu mwanaume, anamleta huyu mwanamke akafanya yale ambayo huyu mwanaume anatakiwa kuyafanya, akayasaidie yale ili afikie yale malengo ambayo Mungu ameyapanga, afikie yale makusudi. Kwa hiyo Mungu akikuleta kwenye maisha ya mwanaume, anakuleta wewe kama mtu wa kufanana naye, mtu ambaye utamudu yale majukumu na yale makusudi ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mwanaume. Kwa sababu kama ingekuwa hajakukusudia kwamba uwe wa kufanana naye, basi asingesema kwamba nitamleta wa kufanana naye. Kiingereza anasema kwamba suitable for him, atakayemfaa, atakayeweza kumsaidia, kumpeleka hatua nyingine, kumhamisha, kumfanya afikie ile kusudi ambalo Mungu amemkusudia. Kwa hiyo